Platform show. Platform show.
Ladies and gentlemen, ndabaramukije mwese mwese mukurikirana Platform Show. Nizere ko meze bien, nizere ko meze fresh. Nizere ko mubandanya mudukurikirana kuri page yacu ya Facebook ariyo Platform Show, cyangwa kuri chaîne yacu ya YouTube ariyo Platform Show, Instagram na Twitter ndabibutse yuko ari Platform Show, ugaca wongera ko 257. Uno munsi ndabibwire ko nzaguhindura ururimi kuko ndi kumwe na Kararinga Wesho Wesho, Mr Champagne. Vipi bro?
Poa poa.
Uko fresh?
Ongesha mu Kirundi. Kirundi tu.
Love, urumva ko akereye Kirundi, ndakuramukije.
Urakomeye.
Meze neza nawe?
Ego.
Mr Champagne, ubuheruka Diamond Platnumz yarapostinze kabiri. Akajambo kamwe.
Kwanza Diamond ni mugenzi wanje. Ndamukunda cyane na Diamond aranikunda cyane. Afise amakazi nziza na jewe ndafise amakazi nziza. Turi bagenzi jewe na Diamond Platnumz. Na jewe ndafise talent. Kubona Diamond araniposta mara kabiri, c'est pas facile. C'est pas facile parce que ukiangalia bien, kuna wasanii wengi sana na kuna watu wengi wamefanya hiyo challenge ya hiyo video, lakini hajawaposti. Ila kwa nini anamposti Mr Champagne mara pili? Niko na talent tena ya hatari sana.
Naam, Mr Champagne, mu kwezi kuza tuzokubona muri BMA. Award yo ngayateguwe ngaha mu gice cy'u Burundi. Uri muri category imwe na Sat B. Umubwira iki Sat B?
Sat B ni muririmbyi akakomeye cyane na ni muririmbyi vraiment, namurespecte vraiment. Ndashaka kuvuga na kumwambia Sat B kwamba jewe Mr Champagne ndafise ikijambo kirakomeye cyane kuri podium. Jewe Mr Champagne kuri podium sikuwaki na blague, sikuwaki mtu wa mchezo. Donc naweza nikamwambia kitu moja, iko na probleme ya nguvu, iko na probleme ya nguvu. Ni msanii mimi naheshimia, lakini mimi ku podium niko mtoto mbaya sana. Unaya kila msanii kuna ma point fort yake. Unaya mie sasa tabia akifanya R&B, zile chanson zake zile za kulialia zile, mimi sisogei. Nakwambia ukweli parce que mimi nakuwa direct. Lakini ku podium mimi niko ni problem. Na mtakwambia seme oh, unaona Sat B hivi na hivi na hivi anarusha public, sikatali. Tutoke Bujumbura wala tutoke Burundi, twende Chine kule wanaongea hiyo. Si mimi ndaimbisha bashinwa ile hiyo na bataimba pale bataruka. Twende kwenye abajui Champagne, abayui Sat B. Ndio utajua Champagne ni nani. Parce que mimi niko fort, niko na puissance ku podium.
Iyo category muzohuriramo rero, umubwira akajambo kahe kanyuma ushobora kumubwira Sat B ahari hose?
Okay, akajambo ndashaka kumubwira Sat B ni kumwambia kwamba ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, ni msanii mwenye anatisha sana ndio, na mimi namheshimu kwa kazi zake, kwa vitu anafanya. Ila kakosa kamoja tu kinaweza na kwake inaweza kumkosoa kidogo. Sio kumkosoa, sio kumkritikia au nini, ni kumkosoa tu kama kiushikaji yani. Naona mara nyingi anakuwa iko anajifocus sana na Fariaz. Sana sababu kama kwa bapeti wengine biko wanakuya kama wale ba Mbidata. Unaona wale ba Mbidata wote biko na ile mastile moyo kwa sikia ile akimba zile Kirundi za ndani zile ma R&B ni shida.
Muda wote
Unaelewa? Uko unanifuata bien?
soma.
Juu niko naangalia Mbidata pour le moment. Ukifata mumungini kwa saa hii Bujumbura Burundi, ukamsikia Petit anapigwa sana. Sasa unakuta Sat B sasa anajiconcentre sana na Fariaz, unaona akili yake yote kwa Fariaz, na sababu kama kwa Petit biko nakuwa na zile RZ zile style zake. Donc sasa il faut anakuwa na anajieve, anawaza, anaangalia kote zote. Ya unaona msanii normalement unakuwa muziki ni concurrence. Lakini usifanye muziki juu ya kuwaza mwingine. Yeah.
Fanya muziki zako.
Yani muziki ni concurrence, lakini usifai muziki juu tu ya kufanya juu ya kujifocaliser na mtu mmoja. Pambana na watu yote ubafrappe. Yeah.
Mr. Champagne, tayari umeshafanya collab na Kigingi, ndio collab yako ambayo imeachia hivi karibu na ukafanya na Jibo. Je, kuna collab nyingine ambayo tuisubirie?
Collab yenyewe nakuya ndafanya na Nigerien. Ziko collab tatu. Ndafanya na Nigerien, sitasema jina yake. Ndafanya na Mtanzania, sitasema jina yake. Na kuna lebo ya Tanzania ndasinye contrat, sitasema ni lebo gani.
Champagne tusubirie kwa nguvu mpya yani.
Mimi nasema hivi, kuna lebo ya Tanzania ndasinye contrat, na kuna msanii wa Tanzania mwenda fanya collab, kuna msanii wa Nigeria mwenda fanya collab. Yeah.
Yani hizo zote zitakuja ni collab za kinyama sana yani.
Collab sitasema ya kinyama sana, lakini tusubiri tu, Mungu njo chef, Mungu njo kila kitu. Kuna yasi sibo tunapenda ni mwankatala kwenda mbinguni? Hakuna. Yes, sawa.
Tumeona tayari tumeshapata picha za video ambayo iko inatengenezwa yako Tepetesha. Vipi tuisubirie lini?
Tepetesha itatoka kesho. Ndio kesho. Iko na nguvu ya clip ya ajabu sana.
Kipi ambacho kiko kwa hiyo video ambacho hatujaona kwenye video za Champagne?
Mwayo video mko creativity ya mingi sana yenye haijawahi fanyiwa hapa Burundi. Boss, na wasanii wengi wa Burundi wanakimbilia kwenda fanya video nje. Sawa? Lakini ile video ilitengenezwa Burundi. Hakuna kitu kinanifurahisha sana sasa mimi naangalia ma trace. Trace muziki, ile trace ya Congo, naangalia trace ya Afrika. Huko naangalia clip za Burundi zinapita ku trace Afrika, zinapita ku trace muziki, ile trace ya Congo. Sawa? Kisha pale chini kunatiwa logo ya clip ilitengenezewa wapi? Ilitengenezewa Burundi. Yanipatia fiere sana. Kama clip zenye naangaliaka nani Andilera anatengeneza zinapita kwa ile matrace. Naangalia ma clip za nani za Ela anatengeneza zinapita kwa zile trace. Naangalia clip ya Kenti pia anatengeneza zinapita kwa hiyo trace. Inakuwa ni kitu kikubwa sana. Inafaa fierté ya nchi. Ole clip ya Burundi ilipita ku trace, kisha mwalitengeneza ni Mtanzania au ni Mganda. Nani hiyo fierté yote, honneur yote inaenda wapi? Inaenda kwa Tanzania, inaenda kwa Baganda. Lakini wakati kitu kinabakilia kinatengenezewa hapa hapa, kinatengenezewa hapa hapa, kinafanywa hapa hapa, donc inabidi sasa watu sisi wenyewe inabidi tuwe tunajiamini. Clip ni pesa, clip ni kujiamini. Sawa, hizo television ni nini? Ukishafanya kazi nzuri, lazima clip itapita. Ukifanya collab kubwa, lazima clip itapita. Unanifuata vizuri? Mimi nataka nikwambie kwamba zile clip zote zinatengenezewa nje. Sasa clip yangu itatoka, itazifrappe zote. Hapa dernièrement nilifuata Lolilo. Alisema clip yake itazidia clip za basanii taya quelques artistes musiciens, sitaki pa kuwataja majina. Na nikaona clip ya Lolilo ilitoka, niliona iko bien. Iko bien vraiment, félicitations grand frère Lolilo. Clip yako iko bien, lakini uko na problème sana. La force, la puissance, clip yako natoka kesho yangu itakuwa ni shida sana.
Naam, hii ni Platform Show kama kawaida, Gigs the real special boy from FAP. Behind the camera ni Logic Jamal anaendelea kuwapatia video ambayo imekaa poa. Upande wa pili niko na Mr Champagne Kalaringa Wesho Wesho. Mr Champagne, watu ambao wanaandaa mashow, kuna kitu ambacho wanasema eti kuna ubaguzi fulani wa mashow. Tayari ya mambo yashakufikia.
Ubaguzi iko sana. Mbia masho, mimi nabisema kila siku. Nabisema siogopi mtu, nabiongea ukweli. C'est la musique, tunaongea musique ni loisir na tunaambiana sisi wenyewe sisi wenyewe parce que tunafanya kazi entre nous na tunaongea ukweli. Mu vitu ya ma concert, mashow, kuna vitu ya ubaguzi sana. Upendeleo iko sana, inakuwa sio poa. Artiste musicien mwenye anatravailler sana, anajituma sana, kisha unakuta anaka manager, il faut ajitume, atafute pesa fulani kidogo ili afanye nini? Afanye clip nzuri, afanye audio nzuri, na unakuta kashanso kanatoka kanavuma, lakini mconcert hautamuonaka hata siku moja. Vraiment binatia huzuni, binatia huruma sana tena sana. Bale ba promoter ma concert, bile vitu inakuwa sio bien. Baangalie gisi ya kurectifier, basaidie ba musicien. Kama unasema sasa niko promoter wa muziki, basi kupati trophée Eti ulikuwa promoter mkali wakati hakuna wasanii, hakuna msanii fulani ulisaidia wasanii hivi na hivi na hivi, ulikuwa jisaidia we peke we mwenyewe na msanii wako fulani. Saidia wasanii kama unazidi uko promoter, baikuita hiyo mo promoter. Donc uko mtu mwenye unafaa una promouvoir, na ukipromouvoir promouvoir mtu mmoja, una promouvoir batu yote. Donc uko mtu, donc banakuita kama baba, na baba kwenda ubaguzi. Baba uko unapasha kuwa na unaangalia watoto yako bote. Unasikia? Donc wakati uko na artiste musicien, uko promoter, unataka tia bifu mu vitu ya promoter yako, unaua kazi. Parce que muziki leo tunakia ona maconcert mingi ambiance iko tena sana juu ya nini? Bafana banachoka. Fana kila siku akienda concert ni basanii ni wale wale. Akienda concert basanii ni wale wale. No. Ega ima nani manu ba jeune garçon ba artiste ba mpya biko banakuya. Nao biko na bafana babo. Ba bafana banataka baende nao bafurahi ba découvrir ba artiste musicien. Inakuwa ni bien. Alors batu baache kujipenda, batu baache unafiki, batu baache roho mubaya. Sawa, mupromouvoir ba artiste, hapana kuangalia huyu ni fulani sitamutia ku show. Huyu ni fulani ndio mwendatia ku show. Inakuwa sio bien. Leo uko naangalia Emerson. Emerson ni artiste mzuri sana. C'est un bon chanteur. Hein? Musicien anajua imba, anaimba muziki za bien, iko naimba ma R&B za mzuri, iko na ma hit song, lakini utamwona mu concert. Problème ni nini? Sio bien. Uko naangalia ba artiste bengi leo biko wanaacha muziki. Anaacha muziki Elise Boy. No, juzi juzi nilikuwa naongea na Elise Boy namwambia bro, mbona hii muziki yako za mpya uzitoshi? Ananiambia seme champagne unaniona? Eske unaniona mimi nakosewa kitu? Si niko na gari, sinaishi bien. Ega miziki leo unafiki inakuwa mingi. Unaweza ukatoa hit song inavuma inapigwa na mkanisa na pastera naimba na basikupi show. Na bata kupatia show, bana kuima show au tu vois bana kuima show. Na kuko artiste mwenyewe anapataka show hata 50 siku siku.
Ni mmoja.
Kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku. Biko si biko hivi. Sitataja majina hapa lakini inakuwa sio poa. Unasikia tunafanya muziki juu tupeleke muziki mbele. Wakati tunataka kufanya muziki juu tupeleke muziki mbele na tusaidie industry ya muziki iende mbele, il faut tu penser. Kuangalia mbele tusaidie ba artiste wengine inakuwa ni bien.
Mr. Champagne, Primuziki ukienda wakikuweka kwenye Primuziki uweze kuperform mikoani huko hawezi pata mafans. Ukitana mtu anasema hivyo na kumjibu nini?
Namwambia Mungu ambariki.
Mr. Champagne, ukitoka nyumbani tuache simu, tuache miwani ama kofia, kipi ambacho hawezi kusahau?
Nikitoka nyumbani kitu nikasahau ni nani? Sababu kwa pantalo.
Na waimbaji wangapi unasikia kwa siku hapa Burundi? Watatu tu.
Ambacho mimi nafuata muziki yao sana pour le moment. Kuna Fariaze, Mbidata na Bell Nice ya Bell Nice alitoa chanson moja mzuri nilikuwa naifuata sana pour le moment ya.
Unataka kufanya harusi, wazazi wanakuambia, wanakupatia wanawake watatu, wawili, wanakuambia utaoa mwao wawili, wanakupatia Bernice, wanakupatia Iritina.
Ni huo moya. Bell Nice sio Sat B.
Sio tatizo, wanakuambia wewe utamchukua tayari, onyesha kwambia utachukua mmoja mwao wawili.
Nachukua sasa mimi ndio niko bandi. Naanza ingia sio.
Wazazi ndio walikupatia, chagua mmoja.
Wazazi nitaambia wazazi wale hapa msilete maproblème na Sat B. Sawa. Je anaweza kanuna.
Nikushukuru sana.
Atanuna juu inakuwa sio bien. Unaingia ma relation ya watu pale sindakosa njia ya mbingu.
Na Mr. Champagne, siku zilizopita Bienfait alifanya interview na akakusema kuwa uko fan wake. Neno moja kwa Bienfait.
Acha kunipoze ma question ile mubembe. Nishampatia kiki turu ya kwanza, nataka nimpe tena kiki turu ya pili. Acha nini. Aende bubembe aroe samaki bishe pale.
Neno gani kwa Lolilo ambaye tayari kashatangaza kuwa video yake ndio video ya kwanza na wewe pia kisha unachia video yako mpya ya Tetepesha?
Braza Lolilo alifanyia clip ya Tanzania. Yangu sinatengenezewa hapa Burundi na Andilere Baby Banko. Mungu sasa clip zitatoka kesho. Clip yangu tazidia clip yake na mbali. Je te jure.
Black G kafanya show. Kwa mujibu wa watu ambao walikuwa pale, kwa mujibu wa mafanzo walikuwa pale, walisema kwamba Black G amejaza. Sijui kama hilo umeliona na wewe.
Ya pongezi kwanza kwa Black G ndio pongezi yangu ya kwanza kwanza nampongeza juu show haikupata promotion kivipi kwa watangazaji. Sawa? Walifanya kama wana hawaioni, wanafanya kama wanaipotezea, lakini wanaiminya yani bouton vis. Lakini gisi ilipiga plein ya nguvu sana. Cha ajabu, le même jour kulikuwa concert ya Premiziki, tena kuingia ilikuwa bure. Unanisikia? Unanifuata bien eh? Kuingia ilikuwa bure. Alors nampongeza sana parce que alipiga plein. Unanifuata bien? Alipiga plein, alipata watu wengi sana. Big up kwake, big up kwa J Pro, big up kwa Lolilo parce que ile vichwa tatu ndio ilikuwa pale. Unanifuata bien? Ila Black G kitu mwanza nikamwambia ni atravaille tu sana. Ile style yake ya zamani na wasa vile pour le moment angechanger selon mi aingie mu style za kisasa, nyege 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 ala nyege nyege, wazile masali unasikia tuna nini, tepetesha bana tepeta tepetesha bana, huwa zile unasikia zile mamle yeye angetoka juu so angechanger, donc angebadilika kidogo, angebadilika kidogo inakuwa ni poa zaidi. So kama ngoma alifanya Farias alikuwa alibadilika kidogo, no, inakuwa ni poa. Lakini zile mastyle zile zenye nilisikia sana angebadilika kidogo. Ile ni ushauri wangu tu kimuonekano wangu juu ya binadamu, kila mtu anakuwa na maoni wake. Naweza nikaongea vile, kuna wale watawazia na unaongea vibaya na critique na fanya nini, no. Kimuonekano wangu yani ni kama ushauri wangu, badilishe style. Jule style watu wakasha mzoea sana hivi, anakuya tena angekia na style nyingine sasa ya modeli nyingine, inakuwa ni vizuri zaidi juu ngoma zake alizitumika ziko fresh, mais sio kisana, azikamati kabisa, au usisikii. Donc tuko naongea ukweli, au usisikii kabisa zinapenya kama gisi unamjua wewe, gisi unamjua Black G, azipenyi kabisa, usisikii kabisa zinapenya, unasikia ya. Lakini Noya ni kongwe kwenye mziki na alifaa concert, alipata watu, ni mtu alijenga jina kitambo na iko na wafanzi wengi, inakuwa ni kitu kikubwa sana. Tena big up kwake, ile même jour ya muziki kuingia bure, yeye analipisha 2000 anapiga plein na hata katala. Bakasema sema baseme tena, hawana vya kusema, batasema nini? Mwenye wanasema tunamtepetesha na c'est Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Artiste wa kwanza Burundi Bogar takatala we utapinga we. Artiste wa kwanza Burundi anayo acheza kuzidia ba artiste bots na yu acheza na Diamond akasema ili li jamaa linajua sana.
Na niwashukuru wote ambao mlifuatilia Platform Show kupitia YouTube, kupitia Facebook pote pana jina la Platform Show, Instagram na Twitter. Niwakumbushe tu kwamba ni Platform Show 257. Langu jina ni Egg Exot, the real special boy from FAP. Behind the camera ni Logic Jamar. Upande wa pili nilikuwa pamoja na Mr Champagne, ukipenda mwite Tigre. Brother, nikushukuru sana.
Asante pia, ça c'était Mr Champagne, la force qui force, toutes les forces qui ne sont pas forcées. Appelle-moi commando, paracommando, les commandants qui commandent, tous les commandants qui ne sont pas commandés par la télécommande. Wesho wesho El Kararinga, Tigre, utakatala we.
Naam, tuonane kwa vipindi vya kufuata vya Platform Show.
Platform Show. Platform Show.